Revival ya Friday. Amen. Wow. Nimeona mmejaa this side sana. Songa pande hii. Inakuwa ya baraka sana. Hallelujah. Thank you, Jesus. Unaweza inua hiyo mikono mwambie Bwana asante. Thank you, Holy Spirit.
Thank you, Jesus.
Minister to our lives.
Zaidi na zaidi.
Touch every soul that is here.
Tukujue Bwana.
Glorify yourself in this mountain.
Jesus, worship you.
Thank you, Lord.
Give you praise, O God.
Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit.
Tunashangazwa na rehema zako.
Wewe ni mwema Bwana.
Asante Yesu. Thank you, Jesus.
Thank you, Holy Spirit.
Thank you for what you're going to do, God.
Tunavunja kila program ambayo sio yako mahali hapa.
Oh yes, Lord. Oh yes.
Natangaza Bwana unatawala.
Oh yes.
Onekana kwa maisha yetu katika jina la Yesu tumeomba tukiamini.
Amen.
Amen. Pigia tu Bwana makofi. Amen. We are going to read from the book of 1 Corinthians chapter 3 verse 11. Alafu tutasoma pia Psalms chapter 11 verse 3. Na Bwana ni mwaminifu. So 1 Corinthians chapter 3 verse 11, it says, "For other foundation can no man lay than that is laid, which is Jesus Christ." Kwa Kiswahili nasema nini? My God. Hallelujah. Thank you, Jesus. Tunashukuru Mungu kwa the month of May we are laying another foundation. Sema amen. Maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuiweka isipokuwa ni ule uliokwisha
kuwekwa, yani Yesu Kristo.
Psalms chapter 11 verse 3. Psalms chapter 11 verse 3, it says, kama msingi ikiharibika,
Kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini?
Amen. Biblia inaongea sana juu ya foundation, na this week nika feel kwamba for 2 weeks nasikia kuongea juu ya breaking evil foundation, kuvunja misingi ambayo sio ya Mungu. Katika hiyo ambayo tumesoma Psalms inasema kwamba msingi ya mwenye haki ikiharibika atafanya nini? Na Corinthians chapter 3 verse 11 inauliza kwamba hakuna msingi nyingine itawekwa ila ile msingi wa Kristo. Sema amen. Every visible structure is controlled by invisible foundation. Msingi wa nyumba yote ambayo inaonekana uzuri wake. Kwanza tukiangalia tuseme hii nyumba yetu yenye iko hapa ya jirani yetu, si ni beautiful? Lakini hiyo nyumba na uzuri wake, kuna msingi ambaye haionekani ndio imeishikilia. So wakati unapoona maisha haiendi, inamaanisha shida siyo akili, shida ni ile msingi ulitoka. Wewe uko na akili ya kutosha. Asema amen. Venye mimi nakuangalia, unajua mimi ndio nakuanalyze. Mimi nakuangalia, naona hapa hakuna mtu ambaye hakamati vitu. Hapa watu wamebarikiwa, lakini misingi ikiwa kinyume na wewe inaongea mambo tofauti. Sema amen. So leo tutakuwa na deal types of evil foundation, misingi ambazo ni za uovu, na mojawapo ambayo inasababisha misingi haya kukuweko tunaona katika Exodus ama Kutoka mlango wa 20 mstari wa 5. Twende Exodus. Hallelujah. Amen.
Friday nataka nikuwe naongea more of deliverance na itatusaidia verse 5, verse 5, 20 verse 5. Tusome watu wa Mungu, inasema
Usivisujudie.
Aha, usivisujudie
wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao,
Na wapatiliza wana maovu ya baba zao
hata kizazi cha tatu, cha nne na cha wanichukiao.
Hata kizazi cha ngapi?
Tatu na cha nne
Cha tatu na cha nne, wale ambao wananichukiza. So tunaona kwamba kumbe mtu anaweza ng'ang'ana kwa maisha na sio yeye. Kuna watu waliweka foundation mbaya ambayo Mungu anaichukia. So Mungu akikuangalia anakuona kama foundation, akuoni kama mtu, anakuona kwamba hii misingi ni hii, lazima ni deal na hii, huyu lazima nifuatane naye. So mwana anafuatilia damu yetu, anaifuatilia mpaka kizazi cha nne. Na unajua kizazi kimoja ni miaka 40. Mzazi akikuzaa akifikisha 40 years ama afikishe 70 years, tayari wewe ambao ulizaliwa akiwa 20 na ngapi na ngapi, akifika 70 wewe tayari uko kwa 37 hapo 38. Are we together? So the first generation inaisha 40. So Bwana akisema anafuatilia mpaka kizazi cha nne, inamaanisha 40 plus 40 plus 40 plus 40. Na kama hakuna mtu atazuia, kama hakuna mtu atasimama kwa hiyo kizazi, inaonyesha ataendelea. So inamaanisha miaka 120 hasira ya Mungu itakuwa tu juu. 120? Eh? Ni 120? Yes. Hasira ya Bwana itakuwa inawaka juu ya hiyo kizazi. Leo tunatangaza misingi yoyote ilijengwa kwa maisha yetu ambaye sio ya Mungu, Tunatangaza haina usemi tena.
Amen. Amen.
Na leo tunarudisha misingi yetu ijengwe kwa msingi wa Kristo.
Oh, yes. Oh, yes. Amen.
Sema amen.
Amen.
Inua mkono juu, sema baba yangu, baba yangu.
Baba yangu, baba yangu.
Msingi yoyote ambayo inanisaliti, ambayo inapigana na maisha yangu, ambayo sio yako, leo ninaibomoa katika jina la Yesu, na ninajengwa kwa msingi wako.
Msingi yoyote ambayo inanisaliti, ambayo inapigana na maisha yangu, ambayo sio yako, leo ninaibomoa katika jina la Yesu, na ninajengwa kwa msingi wako.
Sema amen.
Amen.
So the first foundation ambayo tunaona inaitwa ancestral foundation. Ancestral foundation ni kizazi, ni msingi ambayo ni ya mababu na mababa wale wa kwanza. Hii msingi huwa inafanya nini kwa maisha ya mtu? Kuna kitu ambayo huwa inafanya kitu inaitwa pattern that is repeated in the family. Kuna kujirudia kwa pattern, kwa mtindo unajirudia, unajirudia kwa jamii. Kwa mfano, jamii inaweza kuwa jamii moja, inaweza kuwa, wacha familia yenyu, tunaongea juu ya ukoo yenyu sasa. Ukiangalia kwa hiyo jamii utapata kwamba kutokea kwenyu na zile mnaitana makazi na wajomba kule kwote, kutakuwa na kitu ambaye huwa inajirudia. Haleluya! Inaweza kuwa ni death pattern, vile watu wanakufa kwa hiyo jamii, vile watu wanakufa kwa hiyo jamii. Utapata kwamba kwa hiyo jamii pengine watu wanakufa na ugonjwa fulani ndio inawamaliza. Wewe unaweza fikiria ni kifo ya kawaida, kumbe ni pattern ambaye iko kwa hiyo jamii. So watu wanakufa, hawakai sana, lakini wanakufa na ugonjwa fulani ndio inawamaliza.
Leo tunaivunja katika jina la Yesu.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kuna family ambayo inasoma tu vizuri lakini haipewi kazi, haipati kazi. Wana bidii ya masomo lakini kazi inakataa, inakataa. Ukiangalia kwenyu, uangalie kwa kazi, uangalie kwa familia yenu, unapata kwamba kuna repeated financial struggle. Kuna hali ambayo inazuia hawa watu, potential ya hiyo jamii kwenda mbali inazuiliwa. Haleluya.
Amen.
Sema tunakataa leo.
Tunakataa leo.
Kuna pattern ambayo huwa inakataa marriage, inakataa marriage. So wewe unaoleka kwa hiyo jamii, kumbe jamii yao, shida sio wewe, jamii ambayo umeoleka, ukiangalia vizuri ndoa huwa hazikai. So foundation yao ikikuangalia hivi inakupinga. So unafikiria kwamba ni shida pengine ni mimi, lakini foundation inapigana na wewe. Leo tunanyamazisha every ancestral foundation.
Amen.
Misingi ya zamani.
Amen.
Misingi ya uganga.
Oh yes.
Leo tunaivunja katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Misingi ya miungu.
Oh yes.
Leo tunainyamazisha kwa hii ibada.
katika jina la Yesu. Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Sema ninakombolewa.
Ninakombolewa.
Sema ninaenda mbali.
Ninaenda mbali.
Sema ninapita.
Ninapita.
Watu wetu.
Watu wetu.
Sema kila mipaka.
Kila mipaka iliyowekwa Kwa jamii yetu.
iliyowekwa kwa jamii yetu. Kupitia damu ya Yesu.
Kupitia damu ya Yesu.
Ninaipita katika jina la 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 Yesu. Amen.
We are crossing the evil line that it has been drawn in our family.
Hallelujah. Amen.
Tunapita mahali pale.
Oh yes.
Amen.
Sema tunapita mahali pale.
Tunapita mahali pale.
Katika jina la Yesu.
Amen.
So unaweza pata jamii inang'ang'ana, inang'ang'ana, inang'ang'ana. Na mti ukikuwa unazaa matunda mbaya, shida sio matunda, shida ni mizizi. Mizizi ndio ina problem. Mizizi ndio ina problem. Na leo kwa hii ibada tunatangaza misingi ya kwenu.
Amen.
Ile unajua ambayo ama hujui, tunaivunja vunja leo.
Katika
Tunaikosesha nguvu katika jina la Yesu.
Katika Katika
Another evil foundation ambayo huwa inasumbua watu katika John chapter 8 verse 4. Shukuru kwa watu ya Bethsaida leo tumewaona. Ni Bethsaida ma? Shilo. Napeana sifa mahali hata hakuna. Oh my God. 34 34. Parikatalabosha. Inasema nini? Jesus replied, verily, truly I tell you,
everyone who sins is a slave to sin.
Now, this is another foundation. Tunaita sin-based foundation. Everyone who sin is a slave to sin. Inamaanisha nini? Wakati msingi wetu tunarudia dhambi moja, tunairudia, tunairudia, then it becomes a lifestyle, it forms a foundation. Wacha ni deal na hii dhambi ambaye naona inakushikaga sana. Uko hapa mtu wa Mungu, umenyamaza sana. Unaona hii dhambi ya uongo hii unapenda kudanganya hii, ukiizoea unakuwa mtumwa wa dhambi. Now inaunda foundation ya dhambi, inaunda foundation ya dhambi. Mimi naambiaga watu wenye tunakaa na wao, nawaambiaga tu ukweli, hata kama inauma nawaambia, wache wazoee ukweli, kwa sababu utakuwa mtumwa. Tunasema when sin become a lifestyle, it form a foundation, inaunda msingi. Haleluya! Hii msingi tunakataa. Sin is a spiritual sand.
Dhambi ni mchanga spiritually, ni mchanga. Angalia, kuna yule mtu ambaye kwa Bible inasema alijenga nyumba kwa nini? Kwa haraka, kwa mchanga, si ndio? Na akamaliza na akapaka rangi. Na mwingine akajenga kwa mwamba. Shida haikuwa kujenga, utofauti ulionekana si kwa rangi. Utofauti ulionekana wakati dhoruba ilipokuja, wakati majaribu ilipokuja, wakati mvua iliponyesha, maji ikasonga songa ile nyumba, ile ni ikaanguka. So wakati umezoea msingi wa uongo ama wa dhambi, yani uongo ni moja tu, inaweza kuwa dhambi aina mingi. Kuna mtu ambaye kuna dhambi ambayo huwa imemkatalia. Mimi hata nashanganga, kuna mtu anadanganya hata haina faida. Unajua kuna uongo ambaye inaweza leta pesa, lakini hii hata haina faida. Lakini unaona ni vizuri udanganye. Mungu atukomboe. Na hapo mmenyamaza. Asema Bwana nikomboe leo.
Bwana nikomboe leo.
Asema ninakataa.
Ninakataa Msingi wa dhambi.
msingi wa dhambi. Amen. Shida mama akikuwa ni mwongo, watoto wanakuwa mara tatu kwa ongo. Sasa baba akiwa mwongo, my friend, anazaa watu ambao, oh my God, wanadanganya mara tano zaidi yake. Haleluya. Tunakataa uongo katika jina la Yesu. Tunakataa foundation ya dhambi. Foundation ya dhambi.
Amen.
Foundation ya dhambi.
Amen.
Na shida si kufanya dhambi, shida ni kurudia hiyo dhambi. Hiyo dhambi umeifanya mpaka inakuwa part of you. Kuna watu wanaweza tenda dhambi na hakuna kitu inafanyika, ni kama hakuna kitu imejulikana. Provided watu wajejua, yeye ako safe. Leo tunakutoa kwa hiyo foundation.
Amen.
We are building yourself in the best of in the foundation of the word of God.
Amen.
Ambayo inasaidia, sema inasaidia sana.
Inasaidia sana.
Angalia hii foundation, foundation number 3, Deuteronomy chapter 8 verse 10. Unafundishika mtu wa Mungu. Aha, Deuteronomy Sherebazia. Tunaenda mpaka 12. Inasema, when you have eaten and are satisfied,
praise the Lord your God for the good land he has given you.
Tuendelee.
Be careful that you do not forget the Lord your God.
Be careful that you do not forget the Lord your God,
failing to observe his commands, his laws, and his decrees that I am giving you this day.
Aha, verse 12.
Otherwise, when you eat and are satisfied, when you build fine houses and settle down.
Endelea. Endelea, endelea.
And when your herds and flocks grow large, and your silver and gold increase, and all you have is multiplied.
Okay, that's a wrong verse. Ilikuwa chapter 18 verse 10. Nikashangaa ya kukula ni gani na sijasoma. Sorry for that. Inasema, let no one be found among you who sacrifice their son
or daughter in the fire, who practices or sorcery, interprets, and engages in witchcraft.
or Aha, tuendelee verse 11. Or cast spell, or who is a medium, or spirits, or who consult dead. Aha, tuendelee verse 11. Anyone who does this thing is detestable
to the Lord.
Because of this same
detestable practices, the Lord your God will drive out those nations before you.
Unaona hiyo mambo hii sasa tunaita covenant or occultic foundation. Bible inatangaza kwamba Tusijipate tumeingia maagano mengine. Na inasema vizuri, twende inasema asionekane kwao mtu ampitishaye mwanawe au binti yake kati ya moto, wala asionekane mtu atazamaye ubao. Unajua ubao? Do you know ubao? Anaangalia sasa, anasoma nyota. Anaangalia, wana consult miungu, pasipatikane. Sasa unatoka kwa jamii ambayo wanasema kila mwaka lazima tutengeneze boma yetu. Unatoka kwa jamii ya kutengenezwa boma, ama afadhali ya kutoka umeolewa kwa jamii. Sasa wanasema hapa lazima tutengeneze watu. Now this foundation huwa ina Mungu anapigana nayo. So utapata kwamba kuna repeated evil pattern. Na hii shida ya hii ni kwamba umekuwa involved knowingly or unknowingly to this covenant, it will affect your life. Either unajua, either umehusika. Hii si kama dhambi. Dhambi inakuanga personal, but wakati umeengage kwa consult miungu, it becomes an abomination or iniquity kwa maisha ya mtu. Mungu anakuangalia kama mtu mmoja mwovu sana. So siku ya leo we disconnect ourselves.
Amen.
Tufanyeje apostle? Na tumejipata kwa foundation kama hii. Leo tunatangaza Bwana tusamee.
Amen.
Na tunatangaza kwamba haitarudiwa. Tunakataa.
Amen.
Ati wale ambao they consult dead people, anasema kwamba siku ya nimeongeleshwa na babu ameniambia tusipofanya hivi tutapata shida. Na huyo babu tena anaambiaga mwingine, ndio pakwe in the witness of two or three a matter is established, a covenant is built. Leo tunakataa kuongeleshwa na wafu.
Amen.
Tunakataa mazungumzo ya watu waliokufa.
Amen.
Tunakataa kutembelea makaburi.
Oh yes.
Na kufanya ibada.
Amen.
Unajua unaweza tembea tu kwa kaburi tu, unatembea kuona nini nini, lakini hii ni kutembelea na ibada. Tunafanya ibada, tunachinja, tunamwaga, tunahusisha kuhani wa uovu. Oh my God, leo tunakataa.
Amen.
Leo tunakataa.
Oh yes.
Hiyo misingi tunaisaliti.
Yes.
Leo tunaikataa.
Amen.
Asema ninaikataa.
Ninaikataa Katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu. Sema amen.
Amen.
So hizi misingi ndio huwa inafanya maisha ya watu, mtu ako na nafasi, ako na potential, ako na grace, unaangalia kwamba why, kwa nini huyu mtu aendi? Kwa nini huyu mtu aendi mahali anatakana afike? Na hiyo akili yote ambayo ako naye, akipeana idea kwa mtu inafanya, yeye mwenyewe haiwork kwa maisha yake. Ana bidii without results.
Amen.
Ana bidii pasipo matokeo.
Oh yes.
Leo tunatangaza bidii yetu italeta matokeo.
Amen. Amen.
Sema amen.
Amen.
Spiritual world is so real. Na it affects the physical world. Huwa inapigana na maisha yetu. Sema amen. Wacha nifike hapa number 4, alafu hii ingine the other Friday tutakuwa tunaendelea tukienda tukisolve problem na Bwana ni mwaminifu. Proverbs chapter 18 verse 21. Kalabasia rabusha. Mtu wa Mungu unabarikiwa, lakini si unafunguliwa?
Yes.
When you know the truth.
Amen.
It makes you free.
Oh yes.
It liberates your life and your family. Inasema nini? The tongue has
The power of life and death, and those who love it will eat its fruit.
Eka kwa Kiswahili. Kalabosha. Tunamaliza na hii, tunamaliza na hii.
Mauti na uzima hu
Huwa katika
uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake.
Mimi naomba ukule matunda ya ulimi yako.
Amen.
Sema amen.
Amen.
So another foundation, evil foundation tunaita spoken word foundation. Maneno yako na nguvu ya kuzuia mtu. Maneno yana nguvu hasa yakinenwa na mtu ambaye ana authority. Kwa mfano, unafanyia mtu kazi, alafu unafanya unafanya na unasikia unajaribiwa kupita na kakitu. Si unajua tu venye tumepelekwa na kasongo na yani unajua tu venye maisha tu iko, si wewe unaelewa mtu wa Mungu. Sio unasikia nijaribu kujaza shelbi ya leo, so unachukua. Na shida ya kuchukua bila kupewa, utasikia tena uchukueko tena. Si hata hivyo ndio tunafanyanga tithe. Ukikula tithe unasikia, "Ah, sasa naweza kula tena, naweza kula tena," mpaka dhamira inaisha. So unakula mpaka sasa unapatikana. Kuna maneno ambayo mtu akiibiwa huwa anasema. Halo? Wewe umewahi ibiwa? Ha? Anaongea, tunaongea sasa, wachana. Umewahi ibiwa?
Yes.
Wakati ulipoibiwa ulisikiaje?
Vibaya sana.
Haya, wakati ulisikia vibaya ulisemaje?
Maneno ya uchungu.
Ulilaani, si Maneno.
Kabisa.
Aya, maneno hiyo ni gani sasa ulisema?
Apigwe akufe.
Yeah. Haki hata faulu hata watoto wake. Imagine kwa sababu ya kuiba tu ukaongea hayo maneno. Shida sio wewe mwenye uliongea, shida ni maneno yenye yule mtu aliongelewa. So inaunda foundation ya mtu kutokuendelea. Mtu anaambiwa you will never succeed in life, in life. You will never prosper. Sasa wewe unang'ang'ana, karibu utokezee, hata ndoto inakuambia uko karibu kutokezea, uko pale juu, alafu unaanguka chini na mambo yako inasambaratika. Kama kuna any evil spoken word that has a legal ground, hey, it becomes a foundation. It will destroy your effort. Na leo ninatangaza maneno yote yalinenwa juu ya maisha yako.
Amen. Oh yes.
Leo tunaomba msamaha.
Amen.
Ainua mkono juu, sema Baba nisamee Jambo lolote nilitenda
Baba nisamee. Jambo lolote nilitenda na nikasababisha nikanenewa Maneno ya laana.
na likasababisha nikanenewa maneno ya laana. Kwa hii ibada ninakombolewa.
Kwa hii Baba Ninakombolewa.
Ainua hiyo mkono juu, sema ninakosesha maneno hayo yasiwe na nguvu tena juu ya maisha yangu katika jina la Yesu.
Ninakosesha maneno haya yasiwe na nguvu tena juu ya maisha yangu Katika jina la Yesu.
Hiyo sasa ndio tunafanya, we reverse the word.
Oh yes.
Tunatangaza hayo maneno hayana nguvu tena.
Amen. Amen.
Shida tu ni mtu aamke anakulaani, anakulaani, hiyo haitafanya kazi. In fact inakuanga fertilizer ya mtu kwenda mbali, inakuwa fertilizer ya kwenda mbali. Asema amen.
Amen.
Because words are seeds. Maneno ni mbegu ambayo huwa yanapandwa kwa maisha ya mtu. Mtu wa Mungu, niko hapa kama kuhani kutangaza kwamba unaenda mbali. Unaenda mbali.
Amen.
Unaenda mbali.
Amen.
Maneno yote babu alinena, mjomba aliongea.
Oh yes. Amen.
Aha, leo ninatangaza haina nguvu tena Jina la Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Na leo ninatangaza enda mbali.
Amen.
Inuka kuanzia leo.
Hallelujah.
Songa mbele.
Amen.
Tajirika.
Amen.
Fanikiwa.
Amen.
Leo tunarejesha furaha kwa maisha yako katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Walisema utaenda, utarudi hapa kama umeisha.
Oh. Hallelujah.
Wataona ukienda na unarudi na ushindi. Leo tuna counter attack maneno ya waganga, maneno ya wenye wivu.
Amen. Amen.
Leo tunatangaza haina nguvu, haina uwezo katika jina la Yesu.
Amen. Yes. The name of Amen.
Na leo tunatumia maneno, tunakubariki, fanikiwa, songa mbele.
Oh yes. Oh yes. Amen. Amen.
May you advance.
Amen.
May you move forward.
Amen.
May you prosper.
Amen.
May you overtake them.
Amen.
In the mighty name of Jesus.
Amen.
We declare that you are blessed.
Hallelujah.
You are blessed in the city.
Amen.
You are blessed in the village.
Amen.
As you are going, may you reap a hundredfold in the name of Jesus.
Amen. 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 Hallelujah.
Ah, shika hiyo kichwa, sema mimi nimebarikiwa.
Oh, yes. Mimi nimebarikiwa.
Sema neema ya Bwana iko juu ya kichwa changu katika jina la Yesu.
Neema ya Bwana iko juu ya kichwa changu. Katika jina la Yesu.
Kama unaamini unasimama ukitangaza.
Hallelujah.
Oh, tangaza, simama ukitangaza.
Oh, yes, Lord.
Declare the grace of God.
Thank you, Jesus.
Declare the favor of God upon your life.
I'm blessed of God. I declare the anointing upon my head.
In the name of Jesus. Oh, we break and we reverse every evil spoken word against our life.
Name of Jesus. Victor.
It will not stand.
I leap over walls.
It will not have power.
In the name of Jesus.
In the mighty name of Jesus.
I am an overcomer.
Rakatalaba.
In the name of Jesus. We are moving forward.
Mandarapasoko.
We are advancing.
Ripakatalaba. Mandeketeliba.
In the name of Jesus. We declare the freedom.
Ripalabashia. Rapayada.
In the name of Jesus.
Ripagadaya. In the name of Jesus.
I'm free. I'm free.
Tunatangaza.
In the name of Jesus.
Tunaenda mbali.
Nakosesha nguvu kila maneno iliyonenwa kinyume na maisha yangu haina nguvu katika jina la Yesu.
Katika jina la Tunatangaza. Haina nguvu. Katika jina la Yesu.
Asante Bwana, Bwana unanikomboa.
Amen.
Amen.
Tunakuweka kwa msingi ya kufanikiwa katika jina la Yesu.
Oh yes. Amen. Amen.
Yaani mtu alikuwa amekukatia, alikuwa kuoe, ukamlenga hapa katikati, na unajua ulikuwa umekula kula tu vitu tu wenyewe. Sasa akasema haki haki, hata akiolewa na nani hatafanikiwa. Leo niko hapa kutangaza umeshaolewa.
Amen.
Hiyo maneno ninaivunja. Hiyo maneno haina nguvu.
The name of Jesus.
Hiyo maneno haina nguvu katika jina la Yesu.
Amen. Amen. Oh yes.
Ati mtu nilikuwa nataka kuoa nikabadilisha mawazo, alafu hapo akasema haki ya ati huyo Sanjo hata faulu. Oh my God, ninafaulu tu akiona.
Amen.
Ninavunja hiyo maneno.
Oh yes.
Ninavunja hiyo hali.
Oh yes.
Ninavunja hiyo maneno katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Salamia watu wawili, mwambie hayo maneno haina nguvu tena
Hayo maneno haina nguvu tena.
katika jina la Yesu. Fanikiwa, songa mbele, inuka katika jina la Yesu. Woo! Haleluya! Hey! Hatutaingia mwezi wa tano na kuna maneno ya meneno kinyume na roho zetu, hawatakuweza. Leo tunakufungua, leo tunakufungua, leo tunakufungua, leo tunakufungua katika jina la Yesu.
Amen.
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 Inua mkono juu hivi, asema ile mstari tunasemanga, sema na uzuri wa Bwana Mungu wetu
Na uzuri wa Bwana Mungu wetu uwe juu yetu, na kazi ya mikono yetu uifanyie thabiti.
Naam,
kazi ya mikono yetu uithibitishe.
Aya, tunasema naye Mungu wa amani
Atamseta shetani chini ya miguu yetu upesi.
Neema ya Bwana wetu Kristo iwe pamoja nasi.
Yesu
Amen. Alafu ile ingine tunasema nini? Mpenzi, ninaomba ufanikiwe katika mambo yako yote na kuwa na afya yako,
kama vile roho yako ifanikiwavyo.
Haurogeki tena.